Teresia Stefan. Fatuma Kubez.
Imefika katika shule ya sekondari Picha ya Ndege, lengo likiwa ni kukutana na Mwalimu Hamisi Saidi aliyebuni mfumo rafiki wa mawasiliano unaotajwa kuwa mwarobaini wa kuondoa changamoto ya utoro kwa wanafunzi wakati wa masomo.
E-School ni mfumo ambao unasaidia tawala za shule za msingi na sekondari katika taaluma, utawala na mawasiliano. Katika kutafuta vyanzo, ilionekana kwamba ukosefu wa mawasiliano ndio chanzo kikubwa kinachopelekea utoro wa wanafunzi. Kwa hiyo baada ya kugundua tatizo hilo, nilikuja nikakaa chini na kufikiria kwamba nikianzisha mfumo utakaokuwa unatoa taarifa za mahudhurio, basi unaweza ukawa ni msaada kwa wazazi.
Ni kwa namna gani mfumo huo una uwezo wa kufanya kazi? Mwalimu Hamisi Saidi anafafanua.
Unamruhusu mwalimu kuita majina, lakini si majina tu, unamruhusu pia kuweka alama za mazoezi ambazo za mihula yote ya shuleni, na hizo mihula inamfikia mzazi kwa njia ya simu. Lakini mfumo huu pia unamwezesha mwalimu kutuma notes au nukuu za somo na mwanafunzi akazipokea akiwa nyumbani kwa kupitia simu ya mzazi wake. Kwa hiyo mfumo huu pia unaweza kutumika hata kama kunatokea na majanga ya kitaifa kwa distance learning, ina support pia mwanafunzi.
Ni kweli mfumo huo unaweza kuunganisha walimu, viongozi pamoja na wazazi? Mwalimu Jacqueline Kashinde ni mkuu wa shule ya sekondari Picha ya Ndege.
Tokea changamoto tunahitaji kuwasiliana na mzazi, ni mara moja tunaingia kwenye mfumo, tunapata mawasiliano ya mzazi na tunawasiliana naye kwa ile shida ambayo tunamhitaji. Mfumo huu ana walimu wa madarasa ambao ni walezi wa watoto ndio wanaotumia zaidi kwenye kuita majina. Pia walimu wa masomo anapoingia kwenye kipindi chake ili kujua nani leo hayupo anaita. Yawezekana mtoto yupo shuleni lakini kwenye kipindi labda cha somo la hesabu mtoto kakimbia kaingia darasa lingine, lakini atakavyoita majina mwalimu, mzazi anapata taarifa, John Joseph hajaingia kwenye kipindi cha hesabu, japokuwa yuko wapi? Shuleni. Kwa hiyo mtoto pale atabanwa, ulikuwa wapi wakati wa kipindi cha hesabu labda. Kwa hiyo mtoto pia kukimbia kipindi anajua mzazi atapata taarifa na mwalimu atagundua.
Kila kinachotokea kuhusu mwanafunzi, hasa kitu ambacho hakiko sawa, mfumo uliweza kutuma taarifa kwa wazazi. Kwa mfano, unakuta mwanafunzi hajafika shule, basi unatuma taarifa kwa mwanafunzi leo hajafika shule, mzazi anashtuka. Kuna wale wazazi ambao hawakai na watoto wao, unakuta mtoto anakaa na bibi au mtoto anakaa na nani, lakini mzazi huko kwa aliko anapata taarifa.
Hivi ni kweli mfumo huo unaweza kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi? Jacqueline Kashinde, mkuu wa shule ya sekondari Picha ya Ndege.
Failure nyingi za wanafunzi ni utoro, kwa sababu ya utoro. Lakini mtoto akihudhuria vizuri shuleni kwa mfululizo anafanya tu vizuri, kwa sababu mitihani ni yale yale wanayofundishwa shuleni.
Kuna changamoto zozote ambazo hujitokeza wakati wa utekelezaji wa mfumo huo? Mwalimu Lawrence Amalia anaeleza changamoto zinazokabili mfumo huo.
Gharama shilingi 10,000 kwa ajili ya bando ambalo ni kwa mwezi, lile gharama bando lile linawekwa kwa mwezi. Kwetu sisi tumelitumia tu jana tu kusajili walimu. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto, ila naishauri tu serikali ingetuweza ikatutengea fungu kwa ajili ya bando.
Nyuma ya mafanikio ya uanzishwaji wa mfumo huo kuna uwezeshwaji mkubwa uliofanywa na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, kama inavyoelezwa na mwakilishi wa tume hiyo Dr. Prosper Masawe.
Mbunifu huyu amewezeshwa kiasi cha shilingi milioni 38 katika kutekeleza ubunifu wake. Tunashukuru kwamba utekelezaji ameanza mwaka huu na amepiga hatua, na hivyo leo hii tupo katika kuhakikisha kwamba tunauzindua ili kuanza kutekeleza katika wilaya hii ya Kibaha, lakini pia katika wilaya ya Mafia.
Ahmad Nandonde, Kibaha.